Bana Roger, Young Africans wamepata ushindi dhidi ya Namungo kwa goli 2-0. Wanawakaribia bwana pale. Umeshuhudia mchezo huu?
Kwanza nimefurahi na unajua kila mtu akishinda lazima furahi. Yanga kapambana baada ya game tatu mfululizo kapoteza, alipigwa na Azam, kapigwa na Tabora, akaja kupigwa kwenye klabu bingwa. Kwa game ya leo ilikuwa kama vile kwao ni kufa na kupona. Ina maana kama game ya leo Yanga angepoteza leo, mimi naamini pale pangekuwa sio sehemu salama na sio sehemu nzuri. Lazima uvugu ungekuwa kubwa, watu wasingeelewana, vurugu ingekuwa kubwa. Mimi na imani hata uongozi, benchi la ufundi na wachezaji kwa ujumla, baada ya kuona game tatu wamepoteza, leo naona kama wamejitoa uwanjani. Wamepambana kadri ya uwezo wao kupata pointi 3 na goli 2. Na game ya mwisho ya klabu bingwa tumeona vurumai za mashabiki, maneno ya mashabiki walikuwa wanaongea vitu vingi vilivyotokea pale uwanjani. Kwa hiyo wao wenyewe pia nao walitafakari hilo, wakaliona hilo, wakaamua hivyo, na maana wameona leo wapambane wapate pointi 3. Lakini si haba hata pia Namungo kacheza mpira mzuri, Yanga kacheza mpira mzuri. Kikubwa kwenye ushindani, game timu mbili lazima mmoja apatikane ushindi. Aidha mmoja afungwe au mmoja au game itoke sare. Kwa mimi nasema congratulations, ni nzuri, inaleta changamoto kwenye ligi yetu, inafanya Simba naye apate changamoto sababu Simba ndo iko juu pale kileleni. Na maana game inakuja Simba ya mbeleni, lazima naye apambane apate pointi 3 ili asiweze kushuka pale, aweze kukaa juu. Nimefurahi, nimeona Azam naye jana juzi kashinda, jana juzi kashinda Azam pale, Yanga leo kashinda. Ina maana wote wanamfukuzia Simba ili Simba ashuke ili wao wakae juu. Ni jambo zuri kwenye ligi yetu, ni ubora katika ligi yetu, ni jambo jema. Inaonyesha focus ya ligi. Kwa hiyo ligi imefanya nini? Imekuwa watu washindana. Mtu ambaye anayefungwa aifungwa goli moja mechi moja au mbili, anakuwa mechi inayokuja akubaliane. Kwa lazima tuwape hongera na tuwape congratulations zao, wajitahidi wajipange katika game inayofuata.
Wananchi ni watu wenye hasira kweli kweli, wanawafuata pale bwana.
Na sisi pia hilo tunalifahamu na hilo tunalijua na pia tunasubiria. Tunafahamu Simba safari kajipanga kaka. Simba iko vizuri. Sasa mimi niogope nini? Mimi siogopi. Mechi sawa, Simba kamzidi kwa magoli na pointi 1. Ina maana bado tuna gap la pointi 1. Si nyingi, ni ndogo kwenye ushindani. Lakini aliyekuwa juu kawa juu. Kwa mfano sasa hivi itokee vita au itokee nchi imechafuka. Kwa hiyo sheria ya kanuni wa football lazima waseme huyu alikuwa wa kwanza ndio bingwa wa ligi. Sheria ikitokea vurumai kwenye nchi kisheria, hiyo kwa magoli, iwe pointi 1, wewe ndio bingwa. Kwa mpaka dakika Simba bado yuko juu kwa pointi 1. Na mimi napenda ligi iwe hivyo. Nataka ligi iwe ya ushindani. Napenda sio Simba tu anakuwa anashinda. Sasa hivi Simba haiwezi kufungwa na mtu yoyote, iwe kwenye shirikisho, iwe ndani kwenye NBC, iwe kwenye kombe lolote. Simba sasa hivi haiwezi kufungwa na mtu yoyote. Kwa ubora wa Simba na kikosi bora cha Simba. Kwa hiyo ndio mimi nataka pia Azam, Yanga, Namungo, sijui nani nyuma, wapambane, wajiongeze, wapambane, wajue safari wana kitu bora kiko juu pale kimekaa, na msimu huu Simba anataka ubingwa kwa hali yoyote ile.
Simba point 28, Young Africans point 27, Azam point 27. Vita ya ubingwa, vita nafasi ya kwanza pale vipi?
Vita ni kubwa, vita ni kubwa sana. Asikwambie mtu, vita ni kubwa, ushindani ni mkubwa. Yanga timu yao ina ubora, Azam timu yao ina ubora, Simba ina ubora zaidi. Kwa hiyo lazima ushindani uwe mkubwa. Kwa hiyo vita hii si ndogo. Na uongozi walifahamu, wachezaji wanalifahamu, wapenzi na wanachama wote pia tunalifahamu. Vita si ndogo, ni vita ambayo ya nje ndani. Umeona Simba kwenye mechi yao ya mwisho na Pamba, tumeanzia nje. Yaani nje, ugomvi umeanzia nje kuanzia kwa viongozi wenye zamana na Mama Samia waliingilia swala lile ili Simba apotee. Kwa hiyo vita hii si ndogo. Tunafahamu vita ni kubwa, lakini tumejipanga kwa ajili ya ubingwa msimu huu, tumejipanga kwa ajili ya kuonyesha ubora wetu msimu huu, tumejipanga kuwapa furaha wana Simba, tumejipanga kuwapa furaha wanachama wote na wapenzi wote ndani na nje. Na kocha wetu pia yuko tayari kutoa burudani kila game.
Ramovic bwana, umeona?
Kocha bora, kocha bora, kocha mzuri, kocha mwenye viwango, kocha mwenye mipango, kocha ambaye anajua na tumeona game zake za hapa karibuni. Yaani anafurahi Simba ikifanya kishinda. Anaona Simba ikisare, aweza kifungwa, anaoga apendi. Kwa hiyo lazima tuwaelewe, mnyama ubaya ubwela unakwenda kwenda juu. Ubaya ubwela, narudia tena. Neno la ubaya ubwela, shehe, sio neno ambalo limekuja kwa bahati mbaya.
Lina maana yake, Hamed anajua lina maana yake, na uongozi wajua lina maana yake. Ndio maana sisi kila game kwetu ni finali. Tunafahamu tuna wakati mgumu kwenye pitch na nje ya pitch. Tukienda mkoa wote ule, acha tu Mwanza, twende Tanga, twende Kigoma, twende wapi. Kuna baadhi wanataka sisi watu hujumu ili Simba faini apotee, lakini sisi tuko tayari kwa vita. Hii vita ni kubwa. Vita hii ni kubwa na mwenye juzi umeona mpaka hawa wasemaji wadogo wadogo wanaongea mambo yaeleweki. Ndani wetu bosi wetu wa jezi naye wanataka wanamzingua na imali tu kutuvuruga, lakini na sasa hivi hichi kitu hakiwezekani. Sisi tuko bora na sisi tuko tayari kwa ushindani, na sisi tunawaambia watoto, mkipewa zamana za kuongea ongeeni vitu vizuri, mtaenda jela. Watu pale wameweka nili mzigo. Sasa mzigo mkubwa utaenda jela, acha masiala. Watu pale wameweka mzigo mkubwa na watu wana hasira na watu wana jaziba. Kwa hiyo ukipewa na zamana kuzungumza, zungumza maneno ya kueleweka. Usitegemee kuna watu nyuma wanaweza wakakusaidia na wakakutetea. Sasa hamna utawajali kwenye biashara. Wewe unamwambia unaenda kumwambia mwenzako hichi kitu kibaya. Ndako kaagizia mzigo kutoka sio China, sio Japan, wapi Uingereza huko. Makonta na Ahmed shakaongea kitu kama hivyo. Ndio maana siku niliongea kauli yangu mbele yako wewe. Kuna wasemaji bado watoto. Wamepewa zamana timu kubwa, timu kubwa wenyewe wadogo. Kwa hiyo wanapokuwa kamera juu mbele pale, wanapozungumza pale, wanaongea tumbo utumbo ambao haeleweki. Sasa wategemee, waelewe. Waache utoto, waache masiala, waache vitu vya kuongea, wasitegemee kuzungumza vile nyuma kuna watu nyuma wanaweza wakatetea. Hakuna kuwatetea. Hii ni business. Sunderland katia hela, Sunderland katia mzigo mkubwa. Sunderland ni yake jezi auze apate faida ili aite mzigo mwingine. Kama wewe unaongea bado unajua nyuma kuna jopo la watu wanaweza wakakutetea, wakasema jamaa huyu tumsamee, sisi hatumsamei. Na asipoangalia ataenda jela. Mtoto kautaka. Haya.
Wewe unalikomalia.
Nakwambia hivi, aketa masiala yule mtoto yule mdogo wangu. Mimi kesho nambaga ushauri. Amwige Ahmed. Aige amwige Ahmed. Ahmed mbona ongeki kwenye business hii, business kaka. Mtu leo aje aseme sijui TV yako hii, media yako hii sijui iko vipi, iko vipi. Wewe utamuelewa? Sasa anaweza akawa anakushushia brand yako. Kwa hiyo wamuige Ahmed. Ahmed anaga kumdharau mtu, anaga kuzungumza mtu biashara yake kwa ubaya, na jamaa kishasema wanamwachia game ziishe hizi. Ni swala litakaa mezani. Kuzungumza mtu biashara yake kwa ubaya, na jamaa kishasema wanamwachia game ziishe hizi. Ni swala litakaa mezani.